Basi tunaanza taarifa yetu ya habari. Wakazi wa kata ya Kitele, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, wamelalamikia halmashauri yao kwa kushindwa kukamilisha mradi wa ujenzi wa bwawa la maji ya kilimo cha umwagiliaji kwa wakati, huku wakieleza kutoridhishwa na ujenzi wa mradi huo kwa kuwa una dosari za kiujenzi. Ujenzi wa bwawa hilo linalojengwa na kampuni ya Malcon Investment Company Limited unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.1, ulianza tangu mwaka 2011 na ulitakiwa kukabidhiwa mwezi Novemba mwaka jana, lakini ikashindikana kutokana na dosari. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Mtwara ana taarifa zaidi.
Malalamiko hayo wameyatoa mbele ya timu ya wataalamu kutoka halmashauri ya wilaya Mtwara ambao wamekwenda kusikiliza kero za wananchi juu ya mradi huo, ambapo wamedai kutoshirikishwa na ujenzi wa mradi huo.
Kuna ufereji namba 5 ambao yeye amefunga bomba, hazina jointi na wala hazina bomba mke, yani upande wa pili huu hauna maji, yanavujisha tu. Hasara hii ya nani? Na bomba hizo atazibadilisha lini au ufereji atajenga lini?
Hapa ndo mnapoonyesha ubabaishaji. Mnapoleta miradi wananchi hamtaki kuwashirikisha. Leo mradi umeharibika, mnakuja. Unaelewa? Hili ni tatizo. Leo sisi tumeongea na sisi kweli tunamtaka Majaliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tushafanya process naye, inatakiwa aje hapa.
Lakini tulipofikia hadi leo tunapojadili miundombinu iliyojengwa na mkandarasi aliyoko mbele yangu, lakini bado nyuma kuna miundombinu ambayo haikukamilika vile vile, lakini wasimamiaji ni umwagiliaji kanda, ikiwemo mradi wa Mpembeni.
Mkurugenzi wa kampuni ya Malcon Investment Company Limited ambayo ndiyo iliyopewa tenda ya ujenzi wa bwawa hilo, Matias Ngalu, ameahidi kukamilisha ujenzi huo ndani ya mwezi mmoja, huku kaimu afisa kilimo, umwagiliaji na ushirika wa halmashauri hiyo Joseph Tesha akieleza sababu zilizopelekea mkandarasi kusimamisha ujenzi wa mradi huo.
Tutapeleka program of work, lakini tumekubaliana kwamba tukishapeleka program of work with one month time tu tumeshafanya defect zote na kufanya handover ya project yetu tuikabidhi.
Baada ya mhandisi mshauri kuona kuna dosari kwenye bwawa, akaamuru kwamba yule mkandarasi aweze kurudi na kurekebisha zile dosari. Tumekubaliana kwamba sasa mkandarasi arudi kufanya marekebisho kwenye eneo la bwawa ndani ya siku 10.
Kutoka Mtwara, Adam Malima, Channel 10.